Mwaka wa sita sasa tangu dunia ifikie makubaliano ya malengo ya kuhakikisha upatikanaji wa uhakika wa maji safi na salama ifikapo mwaka 2030 ulimwenguni kote. Kwa wakazi wa hapa Nachingwea, baadhi wana wasiwasi kuwa inaweza kufika mwaka 2030 bila ya kuyashuhudia maji yakitoka kwenye bomba karibu na makazi yao.
Kweli sisi tuna changamoto ya maji, pamoja kwamba mnahimiza kwamba jamani naweni maji mazuri, maji tiririka, huo mtihani.
Majambo yanawakuta watu wakienda kule wanakutana na wanyama au kama boko, ndovu, nakimbia, ndoo zinavunjika.
Inaonekana yani mtaa wetu mpaka kutoka kule mpaka kufika hapa hatuna matarajio ya kuyapata maji.
Siwezi kusema sana, lakini mipango ya Mungu inawezekana baadaye tukawa tumenusuriwa na hili tatizo, lakini kwa sasa tatizo la maji ni kubwa mno. Maji tulionayo hayako salama.
Ukosefu wa maji safi na salama unatishia afya za wakazi hawa, hasa katika kipindi hichi ambapo ulimwenguni unakabiliwa na ugonjwa wa virusi vya korona ulioingia Tanzania Machi mwaka 2020. Unawaji mikono kwa sabuni na maji tiririka ni moja ya afua muhimu ya kukabiliana na Uviko-19, hivyo uhaba wa huduma hiyo unazidi kupunguza jitihada za kuwakinga wengi na maradhi hayo. Wakazi wengi wa vijijini ambao kuna uhaba mkubwa wa maji kama mzee Mahmud Milanzi, kwao maji ni rasilimali adimu na kunawa mara kwa mara kunaongezea gharama za maisha ambazo tayari zinawaelemea.
Kweli sisi tuna changamoto ya maji, pamoja kwamba mnahimiza kwamba jamani naweni maji mazuri, maji tiririka, huo mtihani, lakini kuna watu wengine wanajitahidi, lakini tulio wengi kama unavyotuona kutwa mzima maji tunaachana naye, sio kwa kuyataka tuachane naye maji, ila kwa sababu ya ufinyu. Hivi sasa unavyoyaona magari, bado magari yanapita tu yanatuletea maji, wengine hawana pesa, wengine wana uwezo. Kwa vile tunaishi hivyo hivyo. Labda kama ingekuwa kifuku tungesema tusidanganyane, hapa tunanao kila saa, lakini sasa hivi hali kama hii hali sio nzuri.
Katika wilaya ya Nachingwea mkoani Lindi ambapo mzee Milanzi anaishi, kuna zaidi ya vijiji vitano vinavyochangia kisima kimoja. Bi Fatma Mohamed, mkazi wa kijiji cha Chemchemu, anasema matumaini ya kupata maji kwa ajili ya matumizi ya nyumbani ni madogo, na kama wakipata inachukua zaidi ya saa 5 hadi 6 kupata huduma hiyo, hivyo kunawa mikono mara kwa mara ni kama anasa.
Hatuna maji. Yani hiki kijiji kina bomba moja tu, isiwe wa shule, isiwe wa nini. Hilo la pili ndo maji ya chumvi kabisa ndo tunayatumia wiki hii baada ya kutukatia maji. Tunatumia watu wa Mchangani, Nafco, Mapinduzi mpaka Nambawala, tunatumia bomba hili moja. Kwa hiyo kero inakuwa kubwa sana, tukienda pale bombani inawezekana ya tanki ya asubuhi mtu mpaka saa hizi anafikia maji hajayapata. Inaonekana yani mtaa wetu mpaka kutoka kule mpaka kufika hapa hatuna matarajio ya kuyapata maji. Na bado maji tuna kero naye, na pale shuleni wanafunzi wetu kwa kweli wana kero ya maji. Tunakuwa tunapishana pishana na wanafunzi, na tukiwakuta wanafunzi lazima tuwapishe wanafunzi wapate maji wawahi shuleni, ndio tuanze kupata wazazi maji ya kuyatumia nyumbani.
Angalau baadhi ya wakazi wa Chemchem wanapata maji kwa mgao kutoka bombani. Wenzao kijiji cha Ilolo hali ni mbaya zaidi, kwa kuwa wanalazimika kuchota maji katika mabwawa ya mto Mbwemkuru ambao maji yake yametuama kutokana na athari za mabadiliko ya tabia ya nchi. Ali Abdalla, mkazi wa kijiji hicho, anasema huyafuata maji umbali mrefu ambapo ni mwendo dakika 45 hadi lisali moja hivi. Maji hayo wanayoyafuata katika mabwawa hayo hutumika pia na wanyamapori wakiwemo tembo na wanyama wa nyumbani kama ng'ombe na mbuzi.
Changamoto ni shida kama mnavyoona, mazingira ya maji si mazuri, maji ni machafu tunayokunywa, wanyama, boko, ng'ombe, mbuzi wanatumia hayo maji kunywa. Kwa ukiangalia kiuhalisia haya maji si mazuri kwa kuwatumia sisi binadamu, kwa sababu tunaweza tukanywa tukapata maradhi, umeona. Kwa kiufupi maji sio mazuri.
Hii ni sehemu ya mto Mbwemkuru uliopo kwenye kijiji cha Ilolo wilayani Nachingwea mkoani Lindi. Kama unavyoweza kuona, maji yametuama, hayaendi sehemu yoyote, yametulia tuli. Maji haya licha ya kuwa sio maji salama kwa maana ya kuyatazama na jinsi sehemu yake yalipo, ni maji ambayo wanatumia wanakijiji hawa kwenye huduma zao za nyumbani kwa kuoshea vyombo, kunywa na matumizi mengine ya nyumbani, wanatumia maji haya kwenye mto huu wa Mbwemkuru. Lakini pia wanyama wa porini na wanyama wa nyumbani wote wanatumia maji haya. Nimeambiwa wanyama wa porini kama vile tembo, fisi na wanyama wengine, lakini pia ni makazi ya boko katika mto huu wa Mbwemkuru. Ripoti ya shirika la maji la Umoja wa Mataifa UN Water inabainisha kuwa watu bilioni 4 ambao ni sawa na theluthi mbili ya watu wote ulimwenguni wanakosa maji kwa mwezi mmoja kila mwaka, huku watu bilioni 1.8 ndio wanaopata fursa ya kupata maji safi na salama. Ripoti hiyo inaeleza kuwa mtu mmoja kati ya 10 bado hawana huduma ya msingi ya maji, huku watu milioni 144 hunywa maji yasiyo salama. Kwa vijijini, takwimu hizo zinakadiriwa kuwa watu 8 kati ya 10 wanaoishi katika maeneo hayo hukosa kabisa huduma ya maji. Uhaba wa maji unaongeza gharama za kuishi kwa wakazi wengi, hususan vijijini ambapo wanahaha kupata fedha za kujikimu. Hadi kufikia mwaka 2020, takriban theluthi mbili au asilimia 64.8 ya wakazi wote waishi vijijini ndio walikuwa wanapata huduma ya maji safi na salama, huku wale wa mjini wakifikiwa kwa asilimia 80 kwa mujibu wa Wizara ya Maji nchini Tanzania. Wakazi wa vijijini ambapo hakuna bomba kama kwa kina Milanzi hutumia shilingi 1000 kwa lita 20 kutoka kwa wasambazaji maji binafsi, wakati yale kutoka mamlaka ya maji safi na salama Masasi na Nachingwea Manawasa yakiuzwa unit moja ama lita 1000 kwa shilingi 1200 tu kwa bei za matumizi ya nyumbani kuanzia mwaka 2018. Hii ina maana kuwa Milanzi ananunua ndoo moja ya lita 20 kwa fedha ambayo Masasi na Nachingwea mjini kwenye uhakika wa maji safi na salama ingempatia ndoo 49 zaidi.
Kuna maji ya visima tunanunua lita 20 lile, kwa maana dumu moja lile shilingi 1000. Lakini hata haya ya magari yana kasoro. Haya maji ya magari wanasema haya ya bomba, lakini lazima nikwambie ukweli wa mambo kwamba yale maji naona kwamba wanatafuta bwawa tu, wanayateka afu wanatumbukiza dawa afu wanatuletea. Ukija kwanza ukiyanusa yana harufu tofauti tofauti. Kwanza yale madumu ambayo wanayatia yale maji hawasafishi, sio mafuta gani, watachukua tu madumu wanakwenda kukinga tu kwenye mabomba au kwenye mabwawa, wanatuletea harufu, lazima itokee mbaya. Hilo la kwanza. Alafu la pili kwamba yale maji inawezekana kwamba zile dawa wanazotia zinakuwa nyingi, hazina kipimo maalum. Utakuta yaweza kawa kama machungu kaacha, yanakwenda kama yanalalama kama ndimu ndimu hivi kidogo, yanaacha, yani haina ladha nzuri ambayo unaweza kaelewa kwamba hii uchungu au uchachu au namna gani.
Baadhi ya viongozi wa maeneo hayo wanasema wanawapigania wakazi wao kupata maji safi na salama, huku wengi wakikiri kuwa katika baadhi ya maeneo hali ni mbaya zaidi, japo wengi wana matumaini hali itaimarika siku zijazo.
Hali sio mzuri, hali ya upatikanaji wa maji sio mzuri, na mimi kama kiongozi na ndio mchukua kero za wananchi, na nafasi nilionayo sasa ni kubwa ambayo sasa ya uwakilishi kuelekea halmashauri na kutatua matatizo mbalimbali. Natoa sana tatizo hizi za maji, lakini bado changamoto hiyo ipo ya maji. Kiukweli upatikanaji wake wa maji ni mgumu. Maji yapo ambayo tunayatumia ya kienyeji, yale ambayo hayana usalama, lakini maji yaliyo salama hayapo. Na hili ninaamini kwamba ni tatizo sugu, lakini nina imani wazi, siwezi kusema sana, lakini mipango ya Mungu inawezekana baadaye tukawa tumenusuriwa na hili tatizo. Lakini kwa sasa tatizo la maji ni kubwa mno. Maji tulionayo hayako salama.
Mapema mwezi Septemba mwaka huu, serikali ilipokea mkopo wa masharti nafuu wa shilingi trilioni 1.3 kutoka shirika la fedha duniani IMF ili zisaidie kukabiliana na Uviko-19, na miongoni mwa maeneo muhimu ambayo serikali imepanga kutumia fedha hizo ni katika upatikanaji wa maji.
Dunia nzima inakubaliana kwamba kunawa ni moja ya sehemu kubwa ya kinga ya kujilinda na ugonjwa huu. Lakini sisi bado tuko na maeneo unakuta wanafunzi wako 8,000 alafu maji hayapo karibu nao pale. Kuna fedha ambazo tutazipeleka kwenye maji. Zinaweza zikaenda moja kwa moja mashuleni, lakini kwa sababu maji yanachimbwa pia kwenye pointi ambayo maji yanaweza yakapatikana, au eneo lolote ambalo liko karibu na shule ambako maji yanaweza yakapatikana, au eneo lolote lililopo kijijini hapo ambalo maji yanaweza yakapatikana. Kwa sababu tunavyo vijiji pia. Mimi nimekuja kugundua wenzangu huku mjini wengi sana mrudirudi vijijini kule. Watu wengine washasahau maisha kabisa tulikotoka. Vipo vijiji ambavyo mpaka sasa hivi pale kwenye kijiji kizima, yani kuanzia shule ya msingi ilipo zahanati na senta ya kijiji, kijiji kizima hakuna pointi moja ya maji, ni mpaka uende kijiji cha jirani au kata ya jirani.
Dira ya maendeleo ya mwaka 2025 ya Tanzania inataraji kuwa ifikapo mwaka 2025, asilimia 90 ya watu waishio vijijini watakuwa wanapata maji safi na salama, huku wale wa mjini wakifikiwa kwa asilimia 100. Je, malengo hayo yatafikiwa? Ni suala la muda.
Nukta TV,